Tuone namna bora zaidi ya kuendelea kuishauri serikali, kwa sababu kwa kweli ni tatizo kubwa, linaathiri kizazi na kizazi. Tatizo la zebaki. Lakini pia Mheshimiwa Hawa Mchafu ameongelea habari ya zile namna ya kupata fedha toka Millennium Challenge Account au mifuko mingine yote ya mazingira, fedha ambazo tumeshasema tena na tena zikija zinakwama Wizara ya Fedha baadhi yake. Hivi kwa nini uombe nyingine wakati ulizopewa zenyewe zimekwama hapa hapa nyumbani? Na sababu yake ya kukwama hizo fedha hapo Wizara ya Fedha ni nini? Kwa sababu bunge tunaweza kuweka pressure, lakini sio vizuri tuweke pressure mahali ambapo hakuna sababu ya kuweka pressure. Kwa hiyo tunataka majibu kwa kweli, Mheshimiwa Waziri. Fedha ambazo zimekuja kwa ajili ya mazingira zinakwama pale Wizara ya Fedha kwa sababu gani mpaka inafika mahali ambapo zinataka kurudishwa kule zilikotoka? Na huenda baadhi yake zimesharudi, na tumeshalisemea sana hata kwenye kamati ya budget na kadhalika. Tunataka ufumbuzi wa jambo hilo. Hela ni kwa ajili yetu, ni faida yetu, na dunia nzima inachukua hizo hela. Sasa kwa nini sisi ikifika hapa inakuwa nongwa? Tatizo ni nini hasa?
Sisi kama taifa tumeshindwa kuaccess hizo fandi kwa sababu kuna qualification, lazima uwe na taasisi ambazo ziko accredited. Wakati nchi kama Kenya na taasisi kama hizo 18, sisi nadhani tuna taasisi moja tu ambayo ni NEMC. Ndio maana tunakosa hizo fedha, pamoja na kuwa fungu limetengwa kwa kila nchi.
Nakushukuru kwa intervention hiyo, lakini pamoja na taasisi hiyo moja, hata hizo chache ambazo tumepata zinakwama Wizara ya Fedha. Ndio maana waziri wa fedha ajiandae siku ya wizara yake, nitakamata shilingi mimi mwenyewe ya mshahara wa waziri wa fedha kabisa. Yani ni kitu kila wakati mimi nauliza hivi, hata spika basi mwambieni ili anyamaze. Kwa nini fedha inaombwa inakuja katika nchi yetu, Wizara ya Fedha mnakalia eti kisa kamati ya inaitwa kamati ya nini sijui nini sijui inaitwa ile, wala sio ya madeni, maana ile sio deni, hii ni grant. Inaitwa kamati ya sijui kamati gani sijui, mnaelewa vizuri zaidi. Haijakaa. Ni kamati ya wataalamu ndani ya Wizara ya Fedha. Haijakaa. Fedha zina miaka miwili, zina miaka mitatu, zina mwaka. Hata Mheshimiwa Jafo tunamuonea tu, maana hata hazikwami kwake, zinakwama Wizara ya Fedha. Sasa Wizara ya Fedha waipate kabisa mapema. Katika jambo hili tunataka badiliko. Mamifuko yako, mapesa yako duniani ya kutusaidia mambo ya mazingira. Halafu hizo chache zinazokuja kwanza tupate za kutosha. Hizo chache zinazokuja zinakwama Wizara ya Fedha. Kwa nini? Na tunataka wenzetu wataalamu muandike zaidi tupate hizo fedha. Hizo fedha ni za dunia nzima, ni za mazingira, tuweze kufaidika. Na sisi tuna shida kubwa ya mazingira, miti kukatwa ovyo, makorongo kila mahali na matatizo ya fukwe. Mmeeleza ninyi wenyewe matatizo mengi sana. Tufaidike na hizo fedha. Sio fedha ikifika Wizara ya Fedha basi na wenyewe pale Wizara ya Fedha, haiwezekani.